Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita imetenga jumla ya bilioni 55.9 kwa MOI ili kuboresha huduma za tiba na shughuli zingine za uendeshaji. Mipango yetu mikuu ni kuongeza ubora wa huduma. Hili ndio la kwanza kabisa ndani ya taasisi ya MOI ili kukidhi vigezo na matarajio ya wananchi na kufikia viwango vya kimataifa na kuvutia utalii tiba. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, bado kuna wananchi wanakuja kupata huduma kutoka nchi za jirani za Morocco, Uganda, Malawi, Msumbiji, Kongo hapa nchini. Kwa lazima tuboreshe hizo huduma ili wananchi wengi waweze kuja pia. Pia kuanzisha huduma mpya tatu za kibingwa bobezi ambazo zitasababisha kupungua kwa rufaa zaidi. Tiba ya baadhi ya matatizo ya kiharusi kupitia angiosuit. Watu wanaamini kwamba kiharusi hakitibiwi, ukisha paralyze basi. Kwa hiyo kupitia kifaa cha angiosuit kuna baadhi ya kiharusi tunaweza tukakitibu kama mwananchi akiwahi, especially kiharusi ambayo kinatokana na damu kuganda, yani ischemic stroke. Kama mwananchi akiwahi ndani ya masaa 4 hadi 6 anaweza kuokolewa kwa kutokupata madhara yanayotokana na kiharusi. Kwa hiyo huduma tunaenda kuianzisha katika mwaka huu. Lakini vile vile tunaenda kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya kifafa ambacho kilikuwa hakitibiki, mwananchi anakunywa dawa tu, kinaweza ikatibiwa pia kwa njia ya upasuaji. Hii itakuwa ni huduma mpya kwetu. Lakini mwisho pia tunaenda kuanzisha upasuaji wa kiuno kwa njia ya matundu, yani hip arthroscopy. Vile vile katika mipango yetu mikuu ni kukarabati taasisi ya MOI, na kama nilivyosema na miaka 26 sasa, baadhi ya majengo kidogo yanahitaji ukarabati na upanuzi. Wananchi wamekuwa wengi, wanajaa pale, inabidi tuhakikishe kwamba tunatafuta njia mbadala ya kuongeza maeneo ya kuwahudumia sasa wagonjwa wa nje. Vile vile ujenzi mpya tunategemea kujenga OPD ambavyo vitakuwa na vyumba 30 vya kisasa ili kupunguza congestion iliyopo pale MOI. Lakini kikubwa kabisa ni upanuzi wa hospitali yetu ya kisasa ya MOI ambapo tutajenga hospitali ya kisasa ya utengemao, mazoezi na viungo pamoja na upasuaji wa mifupa, yani Rehabilitation and Spine Center kule Mbweni, Dar es Salaam. Na kule tuna ekari 10. Kwa hiyo baadhi ya maeneo haya tunaenda kujenga hicho kituo cha umahiri ili wagonjwa wote wasiendelee kujaa pale katikati ya mji, wengine waweze kuonwa kwenye huko Mbweni ambako tuna eneo letu.